Bwana, tunafahamu kwamba jana tarehe 14 ya mwezi wa pili ilikuwa ni siku ya wapendanao, na hii imekuwa ni mfululizo ama mwendelezo kwa kile ambacho kimekuwa kikifanywa enzi hizo, kwamba tarehe 14, kila ifikapo tarehe 14 mwezi wa pili ni siku ya wapendanao. By the way, watu wamekuwa wakitafsiri kwamba ni siku ambayo ni special kwa watu ambao wanatoka kimapenzi, lakini pia kwa jinsi ambavyo mimi ninavyoelewa kwamba siku ya Valentine Day pia unaweza kumuishi baba yako, mama yako. Special ni kwamba yule ambaye unampa priority sana unaweza kumuishi. By the way, lakini hii pia imepelekea baadhi ya mastaa kuweza kutoka ama kuja na design tofauti tofauti ya kusherehekea siku hii ya wapendanao. Tumeona kwamba Diamond pamoja na mpenzi wake ZUCHU, Harmonize pamoja na Posh Queen, tumeona Wema Sepetu pamoja na Whozu, lakini pia tumeona Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa, tumeona Kiredio na mpenzi wake, tumeona Petmani na mke wake, tumeona watu tofauti tofauti, tumeona Mr Pimbi, tumeona design tofauti tofauti za watu ambao wamesherehekea katika upande wa kimapenzi. Lakini by the way, kikubwa ambacho hata Jux ameweza kuitumia siku hii kuweza kusherehekea na mama yake kipenzi. Amekuwa akifanya na wapenzi wake, lakini by the way amekuwa akifanya na wapenzi ambao amekuwa akitoka nao, lakini by the way imekuja tofauti, ameweza kufanya na mama yake. Sasa kuna kitu ambacho leo kimenileta kuweza kuzungumza na wewe mtazamaji, lakini pia mwanafamilia Top Level. Nataka uniambie ipi couple yako ambayo umetokelezea kinoma zaidi siku ya jana katika hafla ama shughuli ambayo watu wamekuwa wakizifanya kuelekea katika msimu wa makopakopa. Tumeona kwamba Diamond alimsurprise ZUCHU, tumeona kwamba alimwandalia ka event kake, tumeona pale anapita katika makopakopa, stuff like that. Tumeona pale katika kitanda juu kaandika Happy Valentine's Zoo, tumeona zawadi kama zote, lakini pia tumeona Harmonize amechukua table pale, ameweka msosi wa maana pale, amekaa na mpenzi wake Posh Queen, amezingatia kabisa rangi ya nguo nyekundu, vitu kama hivyo. Tunaona kabisa ni moment ya kimapenzi zaidi by the way. Lakini pia ukija kwa Haji Sunday Manara the same part, tumeona kwamba yuko na mpenzi wake Zailisa wakihafani kwa sababu ni siku ya wapendanao by the way. Kwa hiyo wao wametumia kwa fani, wamekula chakula pamoja, vitu kama hivyo. Lakini pia ukija kwa Petman wa kuache the same as usual. Lakini pia ukija kwa Kiredio na ukija kwa Jux ameweza kutumia kwa mama yake. Harmonize tumeona kwamba alikuwa na Posh Queen. Tunafahamu kwamba hawa watu ni wapo katika mapenzi mazito, na by the way wametutangazia kwamba soon as possible watafunga ndoa. Kwa hiyo kwa kile ambacho kiliweza kutokea jana, sio kwamba ni kigeni kwa Harmonize pamoja na Posh Queen, kwa watazamaji ama kwa wale ambao wamekuwa wakiwafuatilia, ni kawaida yao. Lakini nataka uniambie kwamba kwa jinsi ambavyo umeona video ya Harmonize akiwa na mpenzi wake Posh Queen wakila dina yao pale, ni moja kati ya dina kali sana, nimeipenda by the way. Ukija lakini pia kwa surprise ambayo amefanya Diamond kwa ZUCHU, na ukija kwa Haji Sunday Manara the same, pia ukija kwa Jux, nataka uniambie kwamba nani ambaye ametokelezea zaidi, ukiachana na Jux ambaye ameweza kutumia na mama yake. Nataka kwa hawa ambao wametumia kwa wapenzi wao, tumeona pale Harmonize pamoja na Posh Queen, lakini pia Diamond pamoja na ZUCHU tumeona surprise akimfanyia, lakini pia akamwachia gift. Lakini pia Diamond aliweza kumtumia na mama yake, alimtengenezea, alimpa zawadi. Tumeona pale kuna madini fulani ya dhahabu pale Diamond ameweza kumpatia mama yake, Mama Dangote, na kamemos kafulani hivi ka upendo kwa mama. Lakini pia tumeona Wema Sepetu pamoja na Whozu. Sasa nataka uniambie kwamba kwa jinsi ambavyo umeiona zile momenti zao, kama hujaiona basi nitakuwekea video utazame, and then utaniambia kwamba nani ameweza kutokelezea kimapenzi zaidi katika couple yao ambayo ameifanya katika huu msimu ama huu ili wiki la makopakopa. Diamonds pamoja na ZUCHU, Harmonize pamoja na Posh Queen, lakini pia Wema Sepetu pamoja na Whozu. Lakini vipi, nini ambacho wewe unakiona kwamba wamekifanya, ama kuna vitu ambavyo labda unaweza kuona baba sawa wametoka mtoko wao, lakini kuna vitu ambavyo walitakiwa kuvifanya kuweza kuipendezesha siku yao ya mapenzi makopa kopa. Lakini pia wewe unaweza kuniachia ujumbe wako hapo chini katika sehemu ya comment, and then mimi nitapita nitaiangalia and then nitalike, yeah, lakini pia kama nitakujibu pia, kwa sababu unajua sisi tumekuwa tukiwaweka karibu sana mashabiki zetu wa Top Level kuweza kupata vitu vizuri kama hivi hapa. Kwa hiyo nimekuletea taarifa kuhusiana na ipi couple yako kali ambayo imetokelezea hapo jana katika msimu wa makopa kopa. Yaani kwamba jana ndio ilikuwa ni kilele cha msimu wa makopa kopa. Ili wiki lote lilikuwa ni hafla hafla ya kuelekea katika msimu wa makopa, lakini jana ndio siku rasmi ya msimu wa makopa kopa. Yaani kama ni kilele basi kilikuwepo hapo jana. Tumeona watu wameweza kutumia tofauti tofauti. Kuna watu ambao wameposti zawadi, lakini kikubwa tumeona P Funk Majani ameweza kuitumia siku ya jana kuweza kumtembelea binti yake ambaye ni Paula, ambaye kwa namna moja walikuwa na utofauti. Tumeona kwamba P Funk akiweza kuweka ukuta kwa mtoto wake, vitu kama hivyo, akisema kwamba mtambue. Lakini by the way, big shout out kwa P Funk Majani, the legend, kwa mtoto wake kuweza kutoa upendo wa dhati. Unajua baba ni baba, kwa hiyo na mtoto ni mtoto by the way. Kwa hiyo ni siku ya jana ilikuwa na vitu tofauti tofauti kabisa. Watu wameweza kutumia kwa familia zao, watu wameweza kutumia kwa wapenzi wao, watu wameweza kutumia kwa mama zao. Kwa hiyo ni mwendelezo by the way kwa kilele cha makopa makopa. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutokea mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nilikuwa nakuletea taarifa kuhusiana na msimu wa makopa kopa, nani katisha zaidi, ipi couple yako ambayo imetokelezea zaidi, Harmonize pamoja na Posh Queen, Diamond pamoja na Zuchu, Wema Sepetu pamoja na Whozu. E bwana, nisikuchoshe zaidi ya kukutakia kila la heri katika majukumu yako, lakini pia nenda pale mjini YouTube, search Top Level TZ, bonyeza button nyekundu yenye neno subscribe, kisha alama kengele kuweza kupata update zetu ambazo tumekuwa tukikusogezea kila siku itwayo siku, ili uweze kupata udambu udambu, madini kibao kutoka kwa mkali African Voice. Lakini pia pita nasi katika peji yetu ya Instagram toplevel_tz, lakini pia pita nami katika peji yangu ya Instagram African Voice_tz. Ukinifollow basi utakuwa unapata madini zaidi. E bwana, bye bye.